Wenzangu wa Tanzania, kwa nini hatupendani? Kwa nini tusisapotiani? Chuki za nini? Unakuta mnagombana, mnaishi kwenye nchi moja, mashabiki mnaowapata ni Watanzania, nashindwa kusapotiana katika kazi zenu. Hivi kama Diamond amesema anataka apewe tuzo, kumsapoti au kupiga kura, unaanza kumsemea gari ya ndoto yake anaenda kununua, unaanza kuzungumza. Kwa nini ufuatilie maisha ya mtu? Kwa nini usitafute ya kwako? Afu unakuta unapiga mpepe pepe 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 sana, cha hamna kitu wote tunaona. Si yani, nilijuaga vijijini ndio kuna wambea, lakini nimeamini mjini ndio kuna wanafiki na kufuatilia mambo ya watu. Na nilijuaga kijijini ndio kuna wachawi na wanga, lakini hapana. Sasa hivi nimegundua kwamba mjini ndio kuna wanafiki, kuna wambea na kuna wachawi, kwa sababu unajua mchawi sio yule anaenda kuloga tu, hata yule anayezungumza tu kwa maneno yenyewe ni mchawi. Diamond, mdogo wangu, nikushauri kitu kimoja, usisikilize maneno ya watu. Wanayekukubali sio chini ya watu milioni 10. Sasa parata mmoja asikutishe wala asikupe pressure, ndio stress. We mwache aendelee kubweka bweka, iko siku atakukuta. Unajua hata ukiwa na umbwa ndani, wengine wametoka kule na yeye anajifanya anabweka, ndio huyu hapo. Nyumba yenyewe ukuta amejenga mama yake, anasema amejenga yeye.